Tena nilikuwa nakutafuta wewe. Unawezaje kufanya mtoto wa dada yako mpaka akazidiwa kiasi hicho, wakati wewe uko naye nyumbani na amekuwa akikulalamikia kila wakati kwamba anaumwa? Wewe ni mwanamke wa namna gani? Hata wewe pia utakuja kuwa mama. Huyu mtoto ni wa dada yako, na kama hata umpendi dada yako, ni wa shemeji yako. Kwa nini usifanye jambo eh? Yaani unamwacha mtoto mpaka homa inapanda inataka kumwondoa. Wewe ni mnyama kiasi gani wewe?
Kwani nimekuja hapa kugombezwa? Wewe unanigombeza kama nani? Unanijua mimi wewe? Eh? Wewe ni daktari tu. Unatakiwa umtibu na sio vinginevyo. Nimeshakuja hapa. Mimi ningeota kwamba anauma ama umesikia na mimi ni daktari? Eh? Hivi wewe kama nani unaongea kama nani? Eti unanigombeza. Yule ni mtoto mdogo. Hakujua kwamba nauma anatakiwa kuja hospitali. Nilikuwa natakiwa nimfungie mgongoni nije naye.
Yaani wewe ni kama shetani. Huwezi kunipangia mimi ni kitu gani cha kuweza kufanya eh? Kila kitu kinachoendelea katika nyumba ya Meshaki nakijua. Kwa taarifa yako, mimi na Meshaki ni marafiki wakubwa sana, lakini mimi na Meshaki hatuwezi kukubaliana katika vitu vichache vichache, ikiwemo ni pamoja na wewe kuweza kumzunguka dada yako na kuja kulala na shemeji yako. Mwanamke ujiheshimu. Ukishaona tu unafanya mambo ya kipumbavu, unafikiri una akili timamu wewe?
Hivi wewe daktari unampanikia nani? Ulitaka kulala naye wewe? Wewe ni mwenda wazimu. Una akili kabisa wewe, rafiki wa Meshaki, kimbelembele wa hedi. Mambo ya Meshaki wewe yanakuhusu nini? Fanya kazi ya udaktari, achana na mambo ya kwangu mimi na Meshaki. Wewe hayakuhusu. Kaa mbali. Ile ni familia yetu, sio ya kwako wewe. Kichwa panzi wewe. Nzige ambaye amekaukia malishoni.
Toka katika ule mlango kabla sijakuzaba vibao. Una bahati umenikuta mimi niko kazini. Kama nisingekuwa kazini leo, sijui nini ambacho kingekutokea. Kahaba mkubwa wewe, king'ang'anizi. Mwangalie kwanza sura ilivyokuwa mbaya, utasema umekanyagwa na gari ambayo imeisha matairi.
Sasa kwa taarifa yako, huyo mtoto akipata matatizo yoyote itakuwa ni jukumu lako. Rafiki kimbelembele wewe, mwenda wazimu. Nakaa hapa nasubiri nini? Nina familia mimi. Baada ya mimi kukupa penzi lote, nikakujali kwa kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Nilikuwa nakuangalia kama mwanaume ambaye ni mwanaume wa ndoto ya maisha yangu. Kila wakati ulikuwa unaniita macho dungu unaponihitaji, unapokuwa na matakwa yako. Hebu tizama sasa. Ina maana Meshaki, umeamua kabisa kuniweka mbali na kale katakataka ndiko ulikoamua kutembea nako. Yaani ukatembea na mdogo wa mkeo wako, ukaona kwamba ni mtu wa muhimu kuliko mimi macho dungu.
Hivi wewe macho dungu, kitu usichokielewa ni kitu gani? Meshaki nimeshasema simtaki mwanamke anayeitwa Dungu Dungu Dunguri. Sitaki. Hata kama nikitembea na kifuu ni mara mia kuliko wewe macho dungu. Unalala na mabwana wangapi kwa siku? Meshaki nilikuonea tu huruma, nikawa nakupa na vijipesa vyangu. Ndio maana kila wakati unakuwa unani hutaki hata niweze kupiga hatua. Mimi wanawake kama wewe nakujua. Maisha yangu mimi wewe hayakuhusu, kaa mbali na mimi.
Wallahi tena umelogwa sio bure. Namna ulivyokuwa unanipenda mimi macho dungu. Meshaki, kama ukunikuta huko kwa kuninunua, ungenijuaje mimi macho dungu? Na kama uliweza kuwa na mimi kwa wakati wote huo, nini ambacho kinachokushinda sasa hivi? Meshaki, we sio mtoto mdogo nikae hapa na kubembeleza. Unajua kabisa kitu gani ninachokitaka. Meshaki, tafadhali hebu fikiria uamuzi wako mara mbili. Moto unaocheza nao ni mbaya, kale kasichana sio kakitu kazuri.
Sasa wewe ndo umekuwa wa kunipa ushauri Meshaki. Yaani napewa ushauri na macho dungu. Dungu ndo anayenipa ushauri. Sikiliza nikwambie wewe, huwezi kuniambia kitu chochote. Mimi ni dereva wa maisha yangu na hii gari naiendesha mpaka itafika mwisho. Sasa nikwambie wewe macho dunguri, naenda katafute mwanaume mwingine wa kumshika masikio, lakini kwa mimi Meshaki, hayo masikio hutoshika tena, na mimi maisha yangu yanaenda vizuri.
Tafuta mwanaume wa kuweza kukusitiri. Sofia, najitahidi kadri niwezavyo ili niweze kukutoa hapa, lakini inaonekana kabisa Teddy hana nia nzuri na wewe. Nikwambie, Teddy hataki uondoke hapa, kwa sababu kama unakumbuka, Teddy ndio anayehukumiwa kwa yeye kuweza kumuua mume wake, na mimi najua kwa hakika kabisa Teddy atakuwa alikifanya kile kitendo, japo huwa anakataa katukatu, lakini ni kweli alikifanya. Na hapa hivi ninavyozungumza, nimekuwa nikimfuatilia hizi siku ngapi, nimegundua ana ushirikiano na yule mdogo wako.
Rene, angalia nisije nikakuingiza kwenye matatizo. Unajua, mimi nadhani kuna mchezo ambao ulichezwa, kwa sababu sijui yani ni nini ambacho kilinitokea. Mimi nilikuwa sikubaliani na uamuzi wa Teddy, lakini sielewi niliingiaje katika tatizo kama hilo. Hebu niambie kwanza, mwanangu anaendeleaje? Umemwona mwanangu? Umepata nafasi ya kuzungumza naye?
Kwa kweli ni uongo, sijapata nafasi ya kuzungumza naye, na nilipojaribu kwenda pale nyumbani kwako nikawa nataka kuzungumza na yule mtoto, hakuna mtu yoyote ambaye aliniweza kuniruhusu mimi nikaweza kuingia kule. Kwa kweli sijui anaendeleaje, bado sijafanikiwa. Nikifanikiwa nitakwambia. Kwa sasa hivi ninachokishughulikia zaidi ni wewe uweze kutoka huku gerezani kwanza.
Hivi unaona hii kesi inavyokwenda, naweza kutoka huku? Anayeweza kunitoa hapa ni Meshaki peke yake, na kwa jinsi Meshaki anavyonichukia, sijui kama Rene yule mwanaume atakuja hapa kunitoa. Naamini kwamba anaamini hata anatamani hata niweze kufa hata sasa hivi, lakini Mungu ni mkuu. Rene, nakushukuru rafiki yangu kwa kuungana na mimi katika nyakati zote. Teddy nilisimama naye katika shida yake, nilimsaidia, lakini leo hii kama rafiki amenigeuka.
Hilo lisikupe wasiwasi, Sofia. Mimi nitapambana vile nitakavyoweza. Nitatafuta hata watu wa nje waweze kuja kukusaidia. Huyo Teddy nitadili naye, najua tu nitamkamata, nimemwekea mitego.
Mama, kwa kweli mimi roho inaniuma. Nimeona tu nije nikwambie ukweli mama yangu. Shikamoo mama kwanza.
Marahaba Joli, karibu. Ni ukweli gani huo unaozungumzia?
Asante mama kwa kunikaribisha. Lakini mama, unanijua mimi ni rafiki wa mwanao Alice tokea kitambo kirefu. Tumesoma pamoja na namjua Alice vizuri. Lakini mama, kuna jambo ambalo Alice amenieleza. Kwa kweli mimi sijafurahishwa nalo. Ni kweli nilitamani Alice aende mjini aweze kufanikiwa na aje kunisaidia hapa kijijini, lakini sio kwamba nilitamani eti kwamba Alice aende akampindue dada yake.
Umewezaje kujua kwamba Alice amempindua dada yake? Joli, wewe huwa unawasiliana na Alice? Na ni kitu gani ambacho amekueleza? Kwa sababu hapa nilipo nina presha kubwa sana. Kiukweli Alice ameweza kumkosea sana dada yake, na hapa tunapozungumza Sofia amefungwa, yuko gerezani. Natafuta hata nauli ya kwenda huko mjini nakosa, kwa sababu pesa ambayo Sofia alinipatia nilinunua mazao na kuyafungia ndani.
Mama, Alice pekee ndiye aliyeniambia, na alikuwa akifurahia jambo hilo kwa uzuri kabisa, kama vile ni kitu kizuri. Lakini mama, nilipokaa na kufikiria niliona sio sawa. Na kesi ya Alice, kesi ya Sofia, Alice ndiyo mhusika mkuu. Sofia hakutaka kumuua mumewe, lakini nadhani kulikuwa kuna sumu ndani ya nyumba ya Sofia, na ndiyo ambayo Alice alitumia kukoroga na kuweza kumwambia yule bwana kwamba Alice anataka, Sofia anataka kumuua. Na yule bwana aliamini hivyo kwa sababu yule bwana alichukua ile chai ambayo alikorogewa na kumlambisha mbwa, mbwa akafa.
E Mungu Baba, e Mungu Baba nisaidie. Nimewezaje kuwa na mtoto nyoka kiasi hichi? Kumbe hata dada yake sio muhusika. Mwanzoni nilifikiri kwamba Sofia anaweza kuwa amehusika, lakini kumbe hata hajahusika. Hii ni hatari sana.
Alice anaweza kufanya mambo mengi. Joli, nakujua wewe ni mtu mwema na mtu ambaye unapenda dini. Naomba nitafute nauli tuongozane ili twende mahakamani ukaseme ukweli wako wote.
Hakuna shida mama, mimi niko tayari, nitaenda kuweza kwenda kuzungumza kwa sababu namwonea huruma sana Sofia.